Jambo kubwa ambalo linafanya sasa na serikali ni kuimarisha sera ya ufugaji na uvuvi nchini. Pale ambako tunaona kuna mapungufu, tunaweka kama sera, na sera ile iweze kupelekea utengenezaji wa sheria itakayoongoza wafugaji kupata manufaa. Nataka niwahakikishie Watanzania, idadi kubwa ya ng'ombe tulionao nchini, ambayo pia haifanani na mapato tulionayo, ingawa sekta hii inachangia sana pia kwenye uchumi wa taifa, nataka tufanye maboresho haya ili ichangie zaidi kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na uchumi wa taifa zima. Vile vile kwenye uvuvi tumeona Tanzania ilivyokuwa na fursa ya ukanda wa bahari wenye urefu wa kilomita 1400 plus, lakini pia tuna maziwa makubwa matatu, Victoria, Tanganyika pamoja na Nyasa. Bado tuna mabwawa, bwawa la Mungu na maeneo mengine. Haya yote Watanzania wana fursa ya kwenda kuvua. Idadi ya wavuvi ni ndogo, ingawa sehemu kubwa wanaendelea kushiriki. Tunajua tuna mafanikio na changamoto, nazo pia tunazifanyia kazi. Nataka tuhakikishe kwamba taifa lenyewe linapata kutumia pia bidhaa hii, zao hili la uvuvi la samaki na aina zote za samaki nchini. Na tuna samaki wanapendwa pia ndani na nje ya nchi. Tumeona hapa sangala wanaosafirishwa nje, sato wanapenda kupelekwa nje, tilapia wanapelekwa nje. Lakini leo nimeona pia migebuka, kumbe tunayo tunaisafirisha nje. Na wako wafanyabiashara wameamua kujikita kwenye eneo hili. Dagaa tumeona pia nao wana soko kubwa duniani huko. Kwa swala masoko kwenye sekta zote mbili ni mapana sana. Leo ndani ya nchi upande wa Zanzibar unahitaji nyama, hatuna wafugaji wengi pale. Nilikuwa na waziri wa mifugo na uvuvi, bado anaeleza mahitaji ya nyama ni makubwa. Kwa hiyo soko ni kubwa. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wafugaji kwamba sasa ni wakati wa kufuga kitaalamu. Tuachane na ufugaji wa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Umbali ule na kumtembeza ng'ombe tunapunguza ubora. Moja ya taarifa ninayoipata hapa ya nyama zetu zinakosa ubora kwa sababu ya aina ya ufugaji tulionao. Kwa hiyo ni jukumu la wizara, makatibu wakuu na watendaji wote kusimamia hili, kuendelea kukaa na wafugaji, kuwaelimisha, tuwaondoe kwenye hizi safari ndefu ndefu.